Ubwabwa.
Kitutu.
Eh?
Sasa kama kubwa usingeniambia mimi nikupikie humu ndani.
Pika ubwabwa na maharage kula, amepika na nyama. Mwalimu akaniambia niingie darasani nisome ubaoni afa nipe ubwabwa.
Mbona unapenda kunizalilisha Kitutu jamani? Hebu kuwa na huruma hata kidogo tu, nionee huruma mimi dada yako. Au unaona lau mwanaume anaponisema sema humu ndani? Muda mwingine uwe na akili. Haya, sasa nisikilize. Humo kwenye begi kuna madaftari manne mapya nimekununulia. Mwalimu wako alikuwa anayataka uende ukaandikie. Naomba uandike. Yaani narudia, naomba uandike kwa sababu nitakuwa nakukagua madaftari.
Naenda kuchora katuni.
Sasa chora katuni hakuna ubwabwa.
We dada, nataka ubwabwa. Nataka ubwabwa.
Haya, sawa, sawa. Nenda shule uwahi. Kile utakuta ubwabwa.
Haya.
Viatu vyako viko wapi?
Shemeji baadaye kavificha. Kutoka shule niende kule chekechea.
Usiende bwana, urudi nyumbani moja kwa moja. Mbona unakuwa hivyo, unanikasirisha?
Naenda kubembea mara moja tuwatwalika tu alafu narudi nyumbani.
Kitutu. Karibu mwalimu.
Asante. Dada, nimemleta mdogo wako na kuanzia leo asikanyage tena shuleni.
Kwa nini?
Hilo swali unataka unaniuliza mimi, unapaswa umuulize mdogo wako, muulize mdogo wako.
Sasa mwalimu, sijaelewa kosa lake kubwa ni nini?
Barabara. Nimekwambiaje? Muulize mdogo wako.
Kitutu, kuna nini?
Hakuna kitu mimi. Me, I don't know. Mi kaniambia tu I want to go with you your home. Nikaambia okay, let's go because my home is a free country. My sister is at home when morning and good evening fine.
Tatizo kubwa hapo ni Ashura na Sada.
Sada na Ashura ndo kina nani?
Rafiki zangu waliniambia I want to go with you your class. Okay. We go with me, my class in the morning, Ashura in the week, in the morning when we hungry, when we so we for morning. Ashura is here, Sada is the one.
Umeona? Huyo ndiye Ashura na huyo ndio Sada. Tunawazungumzia. Na hao ndio waliosababisha mimi mpaka sasa hivi kibarua changu kinataka kuota nyasi.
Lakini mwalimu, haya mambo yanazungumzika, nakuomba tuzungumze.
Hali ya kuwa mimi kibarua changu kinataka kuota nyasi, na katika miongoni mwa walimu mmoja wapo amegundua swala hili kama mimi huyu na nimemchomeka tu. Huyu Taila.
Usiniite Taila mimi. Taila mwenyewe nakushoot, I'm shoot you.
Wewe. Wewe, wewe.
Taila.
Nikwambie kitu kimoja, tafuta shule ya Mataila ukampeleke, na si hapo tena. Mimi na habari na huyo. Basi nimemaliza nafikiri. Acha mimi niondoke. Huyo hapo ni mdogo wako, mimi naenda.
We go to the market, we see somebody eti keshi keshi, eti keshi keshi. We dada, we dada, take.
Na mke wangu mimi kuna kitu sielewi humu ndani. Mwanzo ulikuwa ukiniamsha asubuhi, nige shilingi 1000, nige 500, nimpe Kitutu aweze kwenda shule. Nikashangaa sasa hivi mbona uniambii hivyo vitu? Na unajitutu na koroma huko ndani. Yaani sijui nini kinachoendelea. Kuna barua ya uhamisho au kuna kitu gani kinachoendelea?
Mume wangu Kitutu amefukuzwa shule.
Toba. Nilijua muda mrefu kwamba mtoto atafukuzwa tu. Huyu ni bipolar, kichwa kibovu. Muda mrefu nilikuwa nasema mimi napata hasara, hela zangu kuisha shule, yani natoa hela kila siku. Mungu kweli, la haula, umefanya kitu yani. Haya, baada ya kufukuzwa shule unafikiria nini wewe?
Lakini mume wangu Kitutu anapenda shule.
Kitutu anapenda kusoma. Kitutu daftari lake nikifungua nakuta amechora tu kaandika namba, sijui kachora hesi, mara sijui kachora nyota. Yaani huyu mtoto kalogwa, mara kachora njiwa. Yaani huyu mtoto nahisi kabisa hii ni kafara. Hamna mtu anapenda kusoma humu.
Mwalimu aliniambia Kitutu ana kipaji sana cha uchoraji. Na ndio maana anapenda sana kuchora. Anaweza kuchora hata mtu. Ndio maana unaona madaftari yake mengi anachora chora. Ana kipaji sana cha uchoraji.
Mbona nilimwambia achore sungura akachora paka? Kitutu sio mchoraji ana, usinidanganye mimi bwana. Kitutu hajui chora chochote.
Sawa mume wangu, lakini kuna shule nimemtafutia.
Sitaki tena, sitaki tena. Mambo ya shule sitaki hata kusikia. Labda utoe tu idea nyingine kwamba Kitutu afanye nini, lakini si shule. Sitaki tena.
Sawa, labda tumuite mwenyewe Kitutu tumuulize anataka nini.
Haya, mwitege.
Kitutu! Njoo. Kaa.
Mwekege kule, kaa kule. Kaa pale.
Japo kaa na wewe.
Kaa.
Najua besti.
Kaa, kaa hapa ndo. Kaa hapa.
Haya.
Kitutu, mimi na shemeji yako tumekaa hapa. Tunataka tukuulize wewe unapendelea kufanya kitu gani? Manake shule ndo kama hivyo mdogo wangu.
Nataka kuwa msanii.
Msanii wa nini?
Toba.
Nataka kuwa msanii wa kuimba.
Jamani, huyu sasa anataka sisi familia yetu ianze kuzungumziwa kama yule Harmorapa alikuwa haimbi chochote. Kutrend familia ianze kutrend. Mimi sitaki chochote mambo ya kutrend mitandaoni. Sitaki kuja kufuata na waandishi wa habari hapa ndani nikaanza kuhojiwa. Eti oh kitu gani? Sitaki kabisa.
Mume wangu, mume wangu.
Najua kuimba.
Unaimba nini? Haya, niimbie nikusikie. Imba nikusikie.
Kuimba nyimbo ya Diamond na Zuchu. Kwa Zuchu hapo Diamond, nataka kuimba nyimbo ya Zuchu.
Mimi nimekuwa Diamond, wewe ndo Zuchu.
Ndio.
Walahi sijui itakuwaje. Haya, imba nikusikie.
Vuteni kiti mkae, mtasubiri sana, mtasubiri, mtasubiri, tilililililili, mtasubiri. Kwani anawahusu nini? Hata kama ananipenda, wewe anakuhusu nini? Hata kama anipendi, kwani wewe anakuhusu? Chapati, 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 wanawake bila sisi Tanzania haiwezi kuwa nzuri. Afi, wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Na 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 na.
Hem, nyamaza. Nyamaza.
Mtu anaimba anafanya machapati, anafanya sijui nini, muda wa futari unakaribia, naombeni sitaki haya mambo ni uso. Sitaki mimi nikome kabisa na familia yenu. Familia ya mataifa siwezi. Asubuhi nimeenda zangu kwa huyo Shemponda hapo nyuma, hapo Mponda tope hapo nyuma. Na habari njema ya kukwambia na utaifurahia hatari. Yaani mke wangu unaponiona hapa, kila lile jambo la mwanzo linakuwa halikosi mwisho. Nimehangaika mimi kushoto kulia. Sasa mwisho wa matatizo yetu yote, hichi kiberenge kilichoko humu ndani tunakishinda.
Sikiza nikwambie mume wangu. Kitutu hana tatizo lolote. Hivyo unavyomuona ndio alivyozaliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba usihangaike naye kabisa. Muache mdogo wangu kama alivyo.
Mtume, yaani sikujua kwamba mke wangu wa shida kweli kweli. Kama kweli ningejua kama nimeoa mwanamke mjinga, mwanamke ana kiti mama, sidhani kama hata barua yenyewe ningetoa kwenu wewe. Yaani mara ya kwanza nilikuwa nakuona una akili wewe, lakini kumbe ndo zezeta, huna lolote.
Dada, dada, nimeshapuu.
Yaani umepuu vipi sikuelewi? Yaani umepuu nini?
Nimepuu kitandani kwenu kwenye shuka.
Mtume, unasema nini wewe?
Kitutu.
Kitutu wewe umepuu wapi wewe? Nitakuumiza wewe.
Nimepuu kitandani.
Mbona ujinga ambao unazungumza na naangalia ndani nikikuta haki ya Mungu Fahadi Jahila nikikuta kakojoa kitandani kwangu. Mimi nakuja kufanya vitu vya ajabu hapa, mtanijua mimi nani?
Kwa hiyo humo ndani umefanya kweli?
Ndio, nimepuu, mimi nimechoka.
Wewe chooni upajui?
Nimetoka kuchuchumaa, uelewi?
Mbona unapenda kunieleleza jamani mwenzio? Mbona uneone huruma Kitutu? Yaani sijui hiyo vita huko itakuwa vita aina gani leo.
Ya maji maji. Mama, mama.
Kumbe kweli umepuu, nakuua wewe mwendazimu kumaliza mshenzi wewe.
Yaani mambo ndio simu. Wallahi ninakumaliza wewe.
Tena.
Ah, jamani toba ila mtume. Huyu ananitafutia matatizo mtoto. Kitutu nyumbani usirudi. Fahadi jahila wewe, ukirudi nitakuua. Nitafanya vitu vya ajabu sana nshenzi wewe. Eh? Maisha yangu yamekuwa kujieleza nisikae kwa amani ndani ya nyumba yangu, eh? Angekuwa Fatuma bin Muhammad angesema haya mambo yote jamani. Alhamdulillah. Tena sitaki tena. Toba ya Yesu niambie chochote kuhusu shule. Sitaki tena.
Sasa mbona vuteni kiti mkae, mtasubiri sana, mtasubiri. Diamond anasema hivi, mtasubiri sana, kwani anawahusu nini?
Haya mnasubiri sana, yanawahusu nini?
Mpendeni.
Na kweli maisha yako mimi hayanihusu. Naondoka.